Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tuko hapa na hapa tukiwa katika ardhi hii ya wilaya ya Kondoa, na hapa tukiwa Kolo, hasa maeneo ya hapa Utemini ambako hapa wamezikwa masharifu 9, lakini hapa ndipo alipokuwa akiishi Sultan Salum Kimolo. Nikiwa na wazee wangu kutoka katika ardhi ya Lamu, wamekuja kufanya ziara na hasa kupata mengi ambayo yako hapa, lakini tunao mwenyeji wetu ambaye atakayeweza kutusimulia na hasa kutupa vitu ambavyo viko hapa. Ndugu yangu, mzee wangu, tumerudi kwa wakati mwingine tena, na hasa tunao wazee wa Lamu hapa, na ulisema hapa masharifu 9 walizikwa hapa na mmoja wa 10 akazikwa pale Thawi. Sasa hapa tutapata historia kwamba yeye bwana Sultani Kimolo yeye alikuwa ni mtu gani? Na hasa mpaka masharifu hawa kuja huku Kondoa, ilikuwa dhamira ya namna gani hiyo? Tuelezee kidogo.
Dhamira yake ilikuwa ni kwamba mimi naitwa Abu Ali Salim Kimolo Kauto.
Kwanza jitambulishe majina yako nani?
Huyu bwana Salim Kimolo yeye alikuwa ni sultani na ndio alioleta Uislamu wilaya mzima ya Kondoa. Na hao masharifu wakitoka Mombasa, Lamu, ni walikuwa wanakuja kusilimisha watu. Baadhi ya wengine wamezikwa hapa, 9 wa 10 walimuomba akazikiwa Thawi, lakini alifikia hapa. Na mpaka leo kuna nyumba yake imejengwa kule na wengi wanakwenda kutaka maelezo yake au namna zake zile. Kwa hiyo hawa ndio waliosilimisha wilaya mzima ya Kondoa, Wangunya. Aliyotangulia alikuwa anaitwa Sharifu Kheri na kaburi yake iko hapa. Ndio mwaka 1921.
Mwaka gani huo?
Ndio akaanza kuleta sasa masharifu wengine na wengine Waarabu kutoka Misri, Saudia, Yemeni, Maskati. Hawa pia walikuwa wanakuja hapa. Kwa hiyo waliobahatika kuzikwa na yeye Salim ni hawa Wangunya na mwanaye Kheri Salim. Baada ya kufa yeye 47, huyu Sultani Salim akarisi mwanaye akiitwa Kheri Salim, mtoto wake wa kwanza
Yeye amefariki mwaka 1947.
47, na mwanaye Kheri Salim mtoto wa kwanza ambaye ndio ndugu na baba yangu, baba mmoja mama mmoja.
Kwa maana hiyo wewe ni mjukuu sasa.
Na mimi ni mjukuu wa pili wa Salim, na mimi nimezaliwa 38 mwezi wa 10 tarehe 4. 47 anakufa, mimi na umri wa miaka 9. Kashika mwanaye Kheri Salim mpaka 61 waliposimamishwa na Nyerere, watemi wote Tanzania. Kwa hiyo ufalme wao umeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo wameanza kwa, yani wanapeana, mwanaye wa kwanza ndio anarisi baada ya baba yake. Wameanza kufanya kabla hata serikali aina yoyote, kwa Shani, wakaja kwa Marengu, wakaja kwa Kamamangi, wakaja kwa Kauto, wakaja kwa Kimolo, wakaja kwa huyu Sultani Salim. Mtemi wa mwisho ndio Kheri Salim. Kwa hiyo ufalme wao umeanza ni muda wanapeana tu. Sasa ilipofika kwa Salim ndio akaona hatuna dini, bora niwe dini ya Kiislamu. Lakini jina lake alikuwa anaitwa Sereri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, maana huko nyuma kulikuwa hakuna Uislamu. Yeye bwana Salum yeye
Ndio hata ili jina la Salim ni Sharifu Kheri ndio alimpa jina hilo, lakini yeye alikuwa anaitwa Sereri, alikuwa hana dini. Basi ikawa dini hiyo ndio ikawa wamesilimishwa, na yeye ndio akaanza kuleta watu
Na hawa watu unaweza kuwajua kwa majina yao hawa masharifu 9 ambao Wewe kichwani hujahifadhi kidogo.
Yameandikwa hapa. Si rahisi.
Si rahisi.
Lakini mkitembelea yako yameandikwa hapa kwa lugha ya Kiswahili.
Tumeona hapa na msikiti upo huu. Hebu tueleze kidogo historia mfupi.
Msikiti huu umejengwa 1910. Kwanza nyumba zake hizi zimejengwa 1887. Kaja msikiti 1910. Huu ni msikiti wa pili Tanganyika mzima, Tanzania mzima. Kwa sababu Bagamoyo wa pili ni huu, wa tatu Mtwara, wa nne Zanzibar, ambaye iliyofikia karne moja na miaka mbele. Akajenga shule 1917. Akajenga mahakama 1938. Mpaka leo hakimu ndiko wanakofanyia kazi hapo kuhukumu watu, na section nyingine za serikali ziko kwenye hilo hilo jengo lake alilojenga, hospitali, magodauni haya ya kuhifadhi chakula. Alafu huyu huyu Sultani Salim Kimolo, yeye aliteuliwa kuwa yeye ndio mkubwa wa watemi wote Tanganyika. Wakati ule ukoloni kulikuwa na East Africa Mashariki, Tanganyika, Kenya na Uganda, lakini headquarter yenyewe ilikuwa ni Nairobi, Kenya. Sasa na alikuwa na kiwanja chake cha ndege hapa kwenye majengo haya hapa mmeyapita. Sasa wakati ule ukoloni, gavana ndio akiwa kama rais. Mpaka leo rais wenyewe ukoloni ilikuwa ni gavana. Sasa gavana akitoka huko anakuja anamchukua huyu Salim Kimolo, wanakwenda Nairobi huko. Haya, mkutano hiyo wiki mbili, wiki moja, anaporudi sasa hao watemi wote wanakuja hapa, na sehemu walikuwa nakaa kwenye ghorofa kule, unaona ulipanda, akiwepo Mtemi Senge wa Singida, Amri Dodo wa Babati, Mtemi Marealle wa Moshi, Mtemi Selemani Usandawe, Joseph Siloti wa Uburunge, Mazengo wa Dodoma, mtemi huyo, Kabalange babake ya Nyerere na Fundikira, na yule wa Iringa Mkwe. Hao wote walikuwa baada ya kuja wanakuja na sehemu nilikuonesha wakikaa hapa. Basi ndio ilikuwa hivyo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana, na hapa tumepata historia, na hasa ndugu zetu hawa wametoka katika ardhi ya Lamu, na hasa kuja huku kujua vitu ambavyo vikiwa vya zamani sana, lakini wamefahamu kwamba Uislamu ndipo ulipoanzia hapa. Na msikiti huu ni wa pili Tanganyika, maana yake kama tulivyosikia kwamba ni Bagamoyo msikiti wa pili uko hapa ndani ya wilaya ya Kondoa, lakini Mtwara na mwisho nadhani pale nchi ya Zanzibar. Zanzibar pale ndio msikiti wa nne maana yake katika misikiti mikuu ambayo imeanzilishwa namna hii. Na wewe mpaka sasa una umri wa miaka mingapi mwalimu?
Miaka 87.
87. Tuweze kuhitimisha sasa ili niweze niwape nafasi ndugu zetu waliotoka Lamu na wao waseme chochote, hasa ziara hii na kupata vitu ambavyo viko hapa. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, sasa tuweze kuwapatia nafasi ndugu zetu ambao wako hapa, na nikianza na ndugu yangu Ustadh Ahmad, ikiwa ni mara yako ya kwanza na hasa kufika maeneo haya ambayo tumesikia historia yake, lakini pili kuona msikiti ambao una karne sasa, lipi la kuambia watazamaji na hasa ziara yako wewe unaelezeaje?
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika tumefurahika sana kwa mara ya kwanza kuja kutembelea maeneo haya ambayo ni maeneo hakika yafaa yakusudiwe kuzuriwa na kutembelewa kwa wale wanaopenda historia. Na wahenga walisema asokuwa na historia basi hana sasa wala hana mustakbali. Sasa na historia yetu ni hii. Leo Waislamu wakijua kuwa walitoka wapi, ndo watajua kuwa hii dini yetu ni kinyume na propaganda zinazoenezwa kwa Uislamu ni dini ya juzi na jana, imeletwa na watu fulani, imeletwa, bali kumbe Uislamu ni Ni dini iko tangu na tangu na ni miongoni mwa dini za zamani zaidi zinazopatikana sehemu kama hizi. Hakika hii ni kitu cha kujivunia kwetu sisi, historia kama hii. Na nitapenda nitoe mwito wangu kwa wahusika. Tumetembelea msikiti, tumetembelea na hii sehemu, tumeona zile nyumba za athari zinazopatikana. Ni wajibu kwa wahusika waweze kuzishughulikia sehemu kama hizi ziweze kuhifadhiwa, kwa sababu kizazi kinachokuja, kama sisi tumeweza kuona na kushuhudia mambo kama haya ambayo kwamba yametupa sisi imani kubwa na elimu. Manake historia ni elimu. Tumejua kuwa kumbe historia ya Uislamu ni historia ina muda mrefu sehemu hii ya Kondoa. Sasa iko haja kwa wahusika wote wa makavazi na vile vile Waislamu, Baraza Kuu la BAKWATA, ni muhimu sana ili jambo liweze kumulikiwa na kushughulikiwa ili kusudi tarehe hii ni yenye thamani iweze kuhifadhiwa na kizazi kitakachokuja.
Nimeona hapa katika vitu ambavyo kwamba vimezungumzwa hasa Uislamu kuletwa hapa umetoka katika nchi ya Kenya na hasa katika mji wa Lamu. Wewe unaambia vipi hasa kwenye mchango wa watu wa Lamu? Je, wanatambua thamani kwamba jitihada na juhudi za wazee zinafanyika?
Hakika ni jambo la kutia moyo sana. Ni kumaanisha kuwa hii safari yetu sisi kuja hapa si jambo geni wala si jambo jipya, bali ni safari zilizotangulia miaka na karne zilizotangulia. Kumaanisha uhusiano wa watu wa Kondoa na mji wa Lamu ni uhusiano wa zamani, na wafaa uhusiano huu uzidi kutiliwa nguvu. Leo tukiwa sisi tumekuja hapa, hatukuja kwa biashara wala hatukuja kwa siasa wala tumekuja kwa ajili ya kueneza dini na kuwatembelea ndugu zetu ambao hao ndugu zetu wa huku wametanguliwa na wazee wetu wa zamani wamekuja sehemu kama hizi. Yafaa undugu huu uthaminiwe na utiliwe nguvu kusudi tuweze kushikana zaidi. Na hivi ndivyo mafundisho ya Uislamu. Uislamu umetufundisha kuwa almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Leo sisi tumekuja kwa ndugu zetu hapa, na tungependelea zaidi uhusiano huu tuboreshe zaidi, kama sisi tulivyokuja kuwatembelea na nyinyi vile vile muje mtutembelee, kwani undugu wetu ni wa zamani na utabakia na utadumu, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuzidisha undugu wetu.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia maneno kuntu haya na hasa tukihimiza katika kheri ambazo zinazoendelea kwamba watu wasiache kutembelea miji ambayo watu wameacha athari. Na hapa tukiwa katika ardhi ya Kolo, maana kuna athari kubwa, na hasa kufahamu kwamba mmoja katika watu waliosababisha Uislamu kuenea Kondoa ni watu wa Lamu. Miaka hiyo iliyosemwa, lakini hata huyu sultani mwenyewe Salum amesilimishwa na kupewa jina Kimolo. Salum Kimolo. Huyu kapewa jina ile jina hili la Salum kapewa na Sharifu Khair kutoka katika mji wa Lamu.
Hata vile anavyotamka ndugu yetu mzee wetu kunaitwaje? Abu Ali anavyoita haiti Salum kama anaita Salim, kama sisi watu wa Lamu tunavyotamka. Unajua kuna huku kuna majina yaitwa Salum, lakini vile anavyotamka na matamshi yake ni yale yale asili ya kutoka Lamu, Salim. Huyo mfalme na sultani wa maeneo haya ya Watemi, sio?
Naam, Temi.
Alikuwa ni mtemi akitawali sehemu kama hizi. Hakika na kitu chingine ambacho kwamba kimetufurahisha kusikia kwa mzee wetu akielezea historia ya mfalme kama huyu, kuwa amejenga mahakama, amejenga mahospitali, na alikuwa mwadilifu kiasi ya kwamba watu wake walifurahia. Kwa nini akawa mwadilifu? Kwa sababu bila shaka alipata ilmu ya Uislamu ambayo kama ndio asili ya uadilifu, na yeye akaweza kutekeleza na akapendwa na watu wake. Hakika huu ni mfano mwema na kuonesha kuwa Uislamu unapoingia pahali basi unabadilisha zile falme, inabadilisha wale wenye kutawala, na wao wakawa watakuwa waadilifu, watakuwa wakweli, watakuwa watendaji, watahudumikia watu wao. Hakika ni jambo limetupa moyo na tunatamani sana historia kama hizi ili ziweze kuandikwa na ziweze kusomwa na vizazi vyetu kwa sasa, wajue wametoka wapi na Uislamu uliweza kuwaletea kitu gani kizuri kama hichi ambacho kwamba leo ni kila Mtanzania afaa ajivunie na historia nzuri tuliokuta katika kijiji kama hichi.
Tunao mmoja katika watu waliokuja hapa katika ardhi hii ya wilaya ya Kondoa na hasa tukiwa katika mji huu wa Kolo. Sheikh Abdullah, Ustadh Abdullah, walau neno moja kwa vijana ambao wanakutazama na hasa vijana kutoka katika mji wa Lamu, Tupe kidogo mawili matatu. Umejifunza nini katika ziara hii?
Alhamdulillah, kwa majina kamili naitwa Abdullah Salim Hamis Tayyib Al-Mash'ali. Mimi ni mkazi wa Mombasa pale. Hii ni safari kila mwaka ambao naandamana na mlezi wangu Sayyid Muhsin bin Said Ali Badawi, ambaye tunapenda kushirikiana katika uongozi kama huu. Katika safari yake kama hii huwa nasoma mambo mengi kwa kuwa yeye ni mlezi wangu hapa, amenilea mpaka kunifikisha hivi. Hakika ziara hii ya kuja katika mji kama huu wa Tanzania ni ziara ambayo kwamba ni bora, ziara kubwa ambayo nimejifunza mambo mengi katika sehemu kama hii ya Tanzania. Kuwa wakazi kama wenyeji wa nchi kama hii ni wakarimu na ni wapenda watu, wazoefu wa watu. Alhamdulillah, kwa muda mchache tumeweza kushirikiana nao kwa mambo mengi, tukaweza kujuana, tukaingiliana, na huu ni mfano mzuri kwa mabarabara wenzangu ambao wananitazama katika miji mbalimbali. Tuwe ni wenye kutembeleana, kuzuru sehemu mbalimbali, tuangalie turathi namna zilivyo. Kama siku ya leo rafiki yangu kipenzi ametuleta katika mji kama huu unaojulikana kama mji wa Kolo, mji ambao kwamba ni wa zamani. Tukakutana na mzee wetu akatupa historia fupi. Nimempenda kwa hakika mzee wetu kama huo, historia alivyotupatia, historia nzuri ya masultani waliokuwa hapa, namna walivyouingiza Uislamu katika mji kama huu wa Kolo, namna walivyojenga mambo mingi, wakaeneza Uislamu kwa tuweze kujifunza yale ambayo kwamba yanapatikaniwa katika sehemu kama hizi, ili na sisi tuweze kuwa ni watu ambao kwamba ni wazuri wenye kuigwa katika mustakbali wetu, ili tuwe ni wenye kufata zile nyayo za wazee wetu na masharifu ambao kwamba wameleta na kuieneza dini katika sehemu kama hizi.
Tembelea vituo kama hivi, sehemu kama hizi, ili
Haya ndio machache na mengi niliyopata katika msafara kama huu wa Sheikh wangu inshallah.
Asante sana, shukrani. Naye ndugu yangu Ustadh Jamali, walau salamu tu kwamba watu wakuone Jamal Kiarabu. Salamu tu, lakini pili wakuone kwamba uko ndani ya mji wa Kolo. Wewe hasa mwanaharakati na hasa ni moja katika watu wenye kuhuisha twarika. Lipi la kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamal Ahmed Muhammad Fulhaj maarufu Jamal Kiarabu. Nimefurahi kwa msafara huu kuandamana na mzee wangu baraka yetu Alhabib Muhsin Said Ali Badawi. Wallahi tumejifunza mambo mengi sana, hasa hapa mahali kuona kwamba namna Uislamu ulivyoingia na history tuliopewa na mzee wetu, tumejifunza mambo mengi alhamdulillah.
Shukrani sana. Tumepata kidogo. Mzee, sogea kidogo mbele hapo. Walau kwa maneno machache, wakati mzee tunamngoja Alhabibi hapa aje atuhitimishie walau kwa salamu, alafu tumalize. Jitambulishe kwanza majina yako wewe, alafu tueleze wewe unajua nini kuhusiana na hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu ni Mohamed Dinu Halo, MC huyu namfahamu sana, huwa tunasali wote kwa Sheikh Twala pale. Ya pili, karibuni Kolo kwenye ikulu ya Msultani Salim Kimolo ambaye yu hapa. Sawa, msikiti aliujenga yeye mwenyewe kutokana na uadilifu wake. Sawa, lakini alipo Salimu, alipoitwa Salimu, aliona sasa mimi nitafanyaje? Ndio alikuwa nasafiri mpaka Lamu kwenda kuchukua walimu wenye kuetua elimu ya Qur'ani, na hiyo ni moja katika utawala wake. Sultani alianza mwaka 1935 mpaka 947 alifariki. Mimi nimezaliwa 46. Sawa, lakini alikuwa anaendeleza sana katika teritori zake, katika mabaraza yake. Kulikuwa na baraza Kolo ndogo, Mondo, Busi, Pahi, Bereko. Kwa nini alikuwa na mabaraza madogo? Ni kwa ajili ya rufaa kuja kwa Sultani Salim Kimolo. Sawa, Kwa sababu haiwezekani, hamna tofauti yoyote na sasa. Kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mwanzo na kadhalika, au sio? Sasa jambo jingine, alikuwa mwadilifu. Sawa, uadilifu wake ni vipi? Alikuwa hapendi rushwa, lakini alikuwa anaendesha haki. Sawa. Kwa hiyo hii alijenga, baada ya msikiti alijenga na ikulu yake. Baada ya hapo alijenga ofisi zake ambazo ziliishia finishing 1938. Sawa. Lakini kwa nini sasa kutoka Lamu wanakuja nini na nini? Kwa ajili ndugu zao tuliwazika.
Hapa, lakini hata sisi tunasema ni vizuri huu msikiti umeshazeeka, ntakiwa ubadilishwe. Huu msikiti mimi kwa binafsi naona kwamba hiyo madrasa tujengee msikiti pembeni mdogo, mdogo, hiyo madrasa wanafunzi wanasoma hapa. Hii ndio langu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mengi sasa, na tuhitimishe kwa Habibi mzee wetu baraka yetu ambaye leo kwa mara ya kwanza hasa anakanyaga hapa katika mji wetu huu. Ni kwamba Alhabibi kidogo kwa hapa ili kamera yetu ituone vizuri. Tumesikia historia hapa Alhabibi, hasa la kusema wewe.
Mimi nasema hii story mlizoipata na tarehe ya kuona mahala kama hapa ni jambo limenivutia, na nitapendelea serikali hili jambo lifuatiliwe mpaka iweze kuweka kitu ndicho, sababu kila mtu akija akisema hapa katokana lake na mwingine kuja kusema tokana lake. Kheri ifanye utafiti zaidi ipatikane kitu ndicho kwa ijimai, maana yake sio kwa mimi na hiyo kadhaa ule mimi na hiyo kadhaa, ipatikane ijimai ya watu wote kwa hapa mahala palikuwa namna kadhaa namna kadhaa. Na utasikitika mpaka sasa kwa mahala kama hapa, kama namna tuonayo ile nyumba yaonekana si ya leo, kama sura ule msikiti unaonekana si ya leo, lakini mbona serikali haikushughulikia? Ama ni kawaida hapa serikali haishughulikie? Asalamu alaykum.
Tumesikia hapa katika watu waliokuja kutoka katika mji wa Lamu. Wewe hawa mabwana unaweza kuwafahamu?
Siwafahamu. Siwafahamu. Manake mimi katika Lamu ni mkazi, lakini sio mtafiti wala ni muhusika.
Naam, naam.
Yani hakika mimi ni vile vile mzee alivyoeleza na kuhimiza, hapa pahali ni pahali muhimu na pahali pahitajia zaidi utafiti zaidi, na historia iandikwe na iangaliwe na wanahistoria ambao wanahusika. Unajua kuna haja kila pahali tupate wahusika. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum. Wanazuoni wasema miongoni mwa tafsiri ahla dhikri ni ahlu takhasus. Kila mmoja mwanahistoria, kupatikane wanahistoria waje hapa wapige kambi, wajaribu kupekua historia, walinganishe misikiti iliyoko Tanzania na ujue huu haswa ulikuwa katika karne gani na ulikuwa ni wakati wa falme gani. Kwa mfano ulikuwa ni falme wakati huo Lamu, ulikuwa sisi pia zamani tulikuwa na wafalme kule, tulikuwa na watawala mbalimbali, kujulikane haswa ilikuwa ni katika century ya ngapi, unafahamu, ili itusaidie na sisi kuweza kufahamu haswa haya majina yaliyotajwa hapa, tuweze kujua. Tukienda Lamu tutatafuta katika kumbukumbu zetu, makafazi yetu, tuone majina, hili jina la Khair kwa mfano lilitumika katika falme gani. Tutaingia katika vitabu tutafute, ndio tuweze kulinganisha na huku, ili ile historia ipatikane kwa ukamilifu. Naona ipo haja zaidi watafiti waweze kupiga mbizi kuweza kututolea, pengine kuna mingi ambayo kwamba hatuyajui, tutaweza kuyasoma na kuyajua.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niko na amekuja hapa mkurugenzi wa dawa na tablighi wilaya ya Kondoa, hasa katika ziara hii. Neno la kusema, umewasikia hawa na hasa wanakondoa wameelezwa na serikali kwa ujumla, hasa haya maeneo ya utalii ambayo ni sehemu ya kihistoria. Wewe unazungumziaje?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama walivyosema walimu wetu na mashehe zetu, na sisi kila kitu cha ilmu twakichukua kutoka kwao, na amesema ndugu yangu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nadhani hii iwe ndio neno hasa la kuzingatiwa. Ulizeni wajuzi ikiwa hamjui. Sheikh Muhammad Said Al-Bidh tuliona alifika kule Thawi wakati anafuatilia ile Ziara ya Habib Mansab, lakini aliwahi kufika na huku nilisikia, lakini kwa kule kitu ambacho nina ithibati nacho, na siku ile tumekuja hapa mzee huyu alitusimulia katika masharifu ambao walikuwa humu na mwingine alizikwa kule Tharu, akatupa ile idadi. Lakini kule nakumbuka Alhabibu Sheikh Muhammad Said alikuwa ni anafanya utafiti sana kufuatilia hivi vitu, lakini mimi niungane na ndugu zangu, historia lazima iwe na wale watu wa takhasusi na mambo haya, ile fasali ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, hii ndio tuikamate. Lakini nashukuru tumefika mahala kama hapa, kilichobaki ni hicho. Shukrani, asante sana.
E bwana, naweza kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mengi mno na elimu ambayo imeelezwa hapa na hasa hamasa kwa vijana wote ambao wanaofanya kazi hizi za kidawa. Naamini kwamba mmepata somo kubwa sana. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.